Halafu kuna uradi mwingine ndugu zangu nikufundisheni, wengi hatuujui. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha, ukishaswali salatul fajr, tahiyatu ya mwisho, ukishasema assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, vile vile ulivyokaa baada ya kusema astaghfirullah astaghfirullah allahumma anta salam, kisha unasema allahumma ajirni minan nar, allahumma ajirni minan nar, allahumma ajirni minan nar, minan nar, allahumma ajirni minan nar, allahumma ajirni minan nar, allahumma ajirni minan nar. Unasoma mara ngapi uradi huu? Mara 7. Narudia tena, twende pamoja. Allahumma ajirni minan nar, tena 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 allahumma ajirni minan nar. Bado umekaa vile vile, hujabadilisha mkao. Halafu unasema la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allahu wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allahu wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ukisoma uradi huu sawa, Allah anakufutia madhambi 10, anakupandisha daraja 10, na unapata fadhila za mtu aliyewatoa katika utumwa watoto Ibrahim 10, na siku ile unakuwa katika ulinzi wa Mwenyezi Mungu. Wanaletwa viumbe wasiojulikana, wanatembea pembeni yako, wanakufuatilia. Ndugu zangu, tumesahau nyiradi, tumesahau nyiradi. Neno dhikri katika Qur'an limekaririwa mara 65. Dhikri ambao ni umri wa mtu, na wengine umri huo haufikii. Neno dhikri, fadhkuruni adhkurukum washkuruli wala takfurun, nikumbukeni, nitajeni na mimi nitakutajeni. Sheikh Abdul Qadir Jailani rahimahullah katika kitabu chake kinachoitwa Al-Ghunya, Sheikh Abdul Qadir Jailani akasema fadhkuruni adhkurukum washkuruli wala takfuruni. Maana yake ni kwamba nikumbukeni mimi, nitajeni mimi mkiwa hai, nitakukumbukeni baada ya kufa. Yani ulikuwa ukimtaja Allah wakati umesha kufa, Allah anakuwa anakutaja kwa sababu ulimtaja ukiwa hai. Sasa hizi ni nyiradi ndugu zangu, tumezipoteza. Ndio maana nyiradi zile pale zile zimekaa kama show tu, kama picha ya rais mstaafu, lakini zinatakiwa zifundishwe. Lakini inshallah ipo siku tutazifanyia kazi. Ni darasa ambalo umesikia bwana Mr. Cameraman wangu, ipo siku moja tuifanyie kazi, itakuwa ni sadaka kubwa sana kwako, kwa sababu itatembea duniani. Ni nyiradi ambazo Mtume ametufundisha, watu hawana habari nazo, hawana habari nazo. Na kuna watu wanasubiri imamu ndio amfundishe nyiradi. Mbona unapohesabu hela umuiti imamu? Eti mnasemaje? Jamaa kaondoka anacheka kule. Hivi mtu unapokuwa unahesabu hela, unaambia imamu, wewe hebu nisaidie kuhesabu hapo. Eti. Lakini kwenye dua unamtaka nani? Imamu. Lakini kwenye kuhesabu hela hapana. Basi mpaka mwezi wa Ramadhani kunuizwa, nawaitu nawaitu sauma ghadin sauma ghadin, ana adai ana adai, sijui shahr Ramadhan. Alhamdulillah. Na mwezi wa Ramadhani, maimam poleni zenu sana. Maimamu poleni sana. Mwezi wa Ramadhani imamu akichelewa tu, yani kuna watu wanakuwa wameshanyanyua mikono wanaambia, maana leo dua hakuna, hatunuii. Una miaka 50 hujajua kunuia Ramadhani. Sema ninanuia inshallah kesho kufunga Ramadhani kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, bas tayari. Lakini sasa ndipo pale sasa ukitaka kunuizwa lazima nawe upigwe.
Ndio maana utakuta vijijini kuna mashehe maalum wa kunuiza. Hiyo si mnajua hiyo? Na anakuwa na nyumba kama 10 ananuiza. Mwezi ukionekana tu huo, basi anatembea nyumba moja baada ya moja anakusanya kodi. Si amewanuiza? Na mnamlipa. Jamani, shekhe kaja, yule aliyetunuiza. Si nilikuwa naona na sisi nyumbani wakati tungali wadogo. Anakuja mtu, sawa, anakuja shekhe kabisa, na waitu mnakusanyika wote, na waitu wale wote walikuwa uani, sio shekhe amekuja, na waitu, na waitu. Yes, anadai, akimaliza huyo kaondoka. Alhamdulillah. Lakini jamani, nyiradi tunaziacha nyiradi. Yani inabidi sasa ni sijui tufanye nini ya Rabbi.